Chino ni miongoni mwa vijana ambao wamefanya vizuri sana kwa mwaka huu. Walikuwa na hits nyingi sana na hits ambazo zimetolewa back to back. Sasa hivi habari ya mjini ni nyimbo ambayo Chino aliifanya na S2kizzy, ilikuwa inaitwa Bongo Man. Sasa Bongo Man ikatolewa remix na mle ndani ameongezeka msanii wa WCB kutoka Wasafi, si mwingine bali ni Mbosso. Na kama unakumbuka ni moja kati ya ngoma ambayo hata Diamond Platnumz alionekana kuiappreciate na aliicheza hadharani. Sasa Chino ametoa shukrani zake za dhati kwa Bongo Man, kwa Mbosso, lakini pia amewashukuru baadhi ya watu ambao wamemshika mkono kwa mwaka huu, baadhi ya wasanii hao ambao wamehakikisha kwamba Chino amefikia hapo alipo, lakini akimtaja Jaivah. Na hawa wamewashukuru baadhi ya wasanii walioambatana na yeye kumsindikiza kwao Ifakara mkoani Morogoro kwa ajili ya uzinduzi wa EP yake mpya ya Sumu iliyotoka jana saa 6 usiku. Sasa ameachia EP yake, lakini kuna baadhi ya watu ambao amewashukuru. Msikilize Chino huyu hapa akiwashukuru watu ambao wamempush hadi kufikia hapo, na Kiingereza chake hicho hapo muhimu kabisa. Ili VOT Media tumechangamka.
Moja au nyingine, lakini pia shout out for my brother Mbosso for big song remix Bongo Man, you know. God damn it, I'm happy so much. So nina furaha kubwa today. I want to my sister Gigi. My brother wanna move the way we wanna switch music, wanna combine, wanna touch. Example, my brother Jaivah, the way you can move it, you live, the way you can bullshit, you know, you understand. So me too, I can season, I can create, I can. So ingoma iko ransom, lakini yuko my big brother Darasa CMG, you know the big song. Go now for my EP, go now for my digital platform, uweze kusikiza magoma kote makali.